Mara nyingi nimekuwa nikuletea stori mbalimbali ambazo zina trendi, lakini pia stori za mtaani pia. Leo mbele yako niko na brother ambaye tutamfahamu anaitwa nani, lakini pia tutafahamu mengi kuhusiana na yeye. Nakuaje baba?
Safi tu.
Kwa majina labda unaitwa nani?
Jina naitwa Abdalla Hassan Kivuruga,
Ni mkazi wa wapi?
mkazi wa Mashine ya Maji namba 5.
Unajishughulisha na kitu gani?
Najishughulisha, sina shughuli yoyote.
Maana yake ni kwamba upo tu nyumbani ama ikoje?
Ni shughuli zangu za kuganga ganga za pita upate tu. Ndo nazozifanya.
Labda una familia ama unaishi kwa nani?
Naishi, nipo kwa brother wangu.
Labda nataka tufahamu maisha ambayo labda wewe uko nayo, changamoto ni nini?
Changamoto ni kufatana na hali nilionayo, mguu umenipa changamoto kubwa kufatana na maradhi ya mguu. Mguu umenisumbua takriban sasa hivi unapata huu mwaka wa 6 huu. Kiasi cha kwamba hata kazi utendaji wangu umekuwa ni hafifu.
Labda mwanzoni mguu ulianzaje?
Mwanzoni mguu ulianza uvimbe kidogo kidogo mpaka kafikia hali hii.
Yaani ilikuwa kwamba asubuhi tumeamka uvimbe umeanza ama ilikuwaje?
Hapana, uvimbe ulianza kidogo kidogo, na kufatana na ugumu wa maisha ni kwamba niliingia katika kitengo cha hawa watu wa mazingira. Sasa katika mazingira, katika pita pita, ndio ukaanza matatizo ya mguu, hususan kazi za kupita hawa watu wanaozoa taka. Nilipitia
Yaani kabla ya ugonjwa maanake ulikuwa unajishughulisha na kusafisha safisha mataka na nini na nini.
achilia mbali na hivyo, nilishawahi kufanya kazi kampuni mbalimbali, ila sasa baada ya maisha kunipiga ikabidi niangukie kwenye hayo kazi ya mazingira. Shafanya kazi Pepsi, Tasia Spring, Azania Spring, katika vitengo hivyo, lakini mwishoni sasa maisha yakawa yamedrop kufuatana na hali yangu, ikabidi mimi niangukie katika kuzoa taka ili kutafuta riziki, kipato changu cha siku.
Labda wakati ugonjwa unaanza ulipata matibabu ya awali yale na matokeo yake yalikuwaje?
Matibabu ya awali niliyapata, nilienda kufanyiwa pale hospitali ya Temeke, walinifanyia full blood picture. Daktari akaniambia hamna tatizo. Mimi basi nikabidi nitafute matibabu sehemu nyingine, ndio nikapita sehemu moja wanaita Norland, wanatibu kwa mfumo wa tibalishi. Kampuni shirika hili liko maeneo ya Mwanagati, na ndio mpaka sasa hivi nipo na bado naendelea kupata taratibu.
Ulivyoenda kwa daktari kuonana naye akakwambia kwamba hauumwi, lakini bado hali yako unaona kabisa mguu unazingua. Labda ulijaribu kwenda kwa mganga wa kienyeji
Kwa kwenda kwa mganga wa kienyeji kwa kweli sikwenda, ila nijaribu kutafuta matibabu sehemu nyingine kama sehemu ya Norland huko ndio kutafuta matibabu ambako wanatibu katika mfumo wa tibalishe. Bana mpaka sasa hivi ndo wananipa dawa zao za kuondoa sumu mwilini.
labda wao walivyokupokea pale wakasema kwamba labda kuna matumaini yoyote ya kwamba ipo siku mguu utapona,
Wananiambia ipo siku mguu utapona.
lakini kule waligundua chanzo ni nini wao
Chanzo walisema mishipa ya damu haifiki vilivyo katika sehemu husika. Kwa hiyo inatakiwa upate dawa za kuondoa cholesterol katika hii mishipa, na dawa zake zina gharama ya juu kidogo, kiasi cha kwamba mimi nimekwama katika huduma hiyo.
na gharama zao walitaja kiasi gani?
Inatakiwa takribani kama 400,000 hivi.
Kwa maana yake kwanza kwamba bado hujaanza hiyo tiba maalum kabisa.
Nilipewa tu kidogo, lakini sasa pesa ndo imeniishia.
Na saizi mwaka wangapi tangia umeanza kufuatilia hizo tiba za hao jamaa?
Yaani kwa hao jamaa ndio kwanza mwaka huu. Toka nilipotoka huko, lakini kwingine napita huku napita huku, Lakini kwa jamani mwaka huu.
Labda msaada wa ndugu nao wanasemaje?
Msaada wa ndugu ndio huyo ndugu yangu anajitumua kunisaidia, japo kwa na familia nayo imemtinga, lakini ananisaidia kiasi kikubwa sana.
Kwa hiyo umeniambia pia kwamba huu ni mwaka wa 6, sio? Hiyo miaka mingine yote kabla hujaanza matibabu haya ya awali, labda maisha yalikuwaje kwaje?
Maisha yalikuwa sio mabaya sana. Labda kivipi yalikuwaje kivipi manake?
Yaani kwenye labda malazi, mavazi, lakini pia huduma ya kuendelea labda kuupatia ya matibabu mguu pia.
Huduma nilikuwa naipata, nilikuwa napita kwa baadhi ya jamaa, ndugu, rafiki, walikuwa wananisaidia na sehemu za majumba ya ibada. Hususani kama mimi napita kwa ndugu zangu hata Waislamu huko, nafika wananisaidia saidia, lakini sasa msaada unaambiwa binadamu akikubeba na wewe ubebeke. Kwa hiyo nikawa na jitahidi kututumka, lakini sasa kufuatana na hali ulivyo mguu nashindwa. Maana yake ukimwomba mtu sasa, ikifikia stage sasa umeomba kupitiliza, mtu anaanza kuchoka, anabadilisha njia. Sasa na ngoja nijiongeze, lakini ndo nashindwa, mkono haufiki pale ninapotakiwa ufike.
Lakini pia umeniambia kwamba ulikuwa na familia mwanzoni, labda ulifanikiwa kuoa, kuishi na mwanamke ama mtoto
Mimi na mke na watoto watatu.
ambao wenyewe wana umri gani, wanasoma ama
Kuna mmoja ambaye ndo sasa hivi anamaliza form 4 na mwingine yuko form 2 na mwingine ndo yuko darasa la pili.
ulizaa na mama mmoja mama tofauti tofauti,
Mama mmoja.
na bado mko wote ama ndio hivyo?
Yeye kupatana na mazingira kidogo aliamua kwenda kufight maisha kwa ajili ya kuendeleza gurudumu la kulea watoto, yuko kwao Tanga. Kwa hiyo mimi nasimama kikakamavu kwa kujivutavuta ili kusukuma gurudumu la maisha, kwa sababu huwezi ukapiga magoti kwa kwenye vita, unabidi upambane. Kwa hiyo ndo napambana ili kusaidia familia yangu kwa hali na mali, ila ndo napita pita kwa ndugu na jamaa wanifikirie.
Labda mtoto wa mwisho ana umri gani?
Huyo mtoto wa mwisho ana umri wa miaka 8,
Naye pia anasoma.
anasoma yuko darasa la pili.
Labda akitokea labda mtu akasema kwamba akusaidie gharama za matibabu ambazo umesema 400,000 ukapona, labda ulitamani ujishughulishe na kitu gani?
Mimi nijitamani kushughulisha na shughuli zangu sasa hivi, nijifunze hata kuendesha zibajaji, kwa sababu kazi ngumu nimezifanya takribani muda mrefu na zinaniletea matatizo tu. Fanye kazi ya kuendesha bajaji basi.
Labda pia utajie labda namba zako kwa mtu wote ambaye ataguswa aweze labda kukupigia simu na akupatie kile ambacho yeye anahisi kwamba kitakusogeza kwa namna yoyote.
Namba zangu ni 0786 51 23 87. Hizo ndio namba zangu. Naomba msaada kwa ndugu na jamaa anisaidie, kwa sababu hakuna binadamu ambaye mkamilifu, mkamilifu ni Mungu tu. Kwa hiyo naomba msaada kwa ndugu na jamaa wanisaidie.